أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ya leo ni kuzungumzia uadilifu na athari zake katika jamii. Uadilifu ni kitu kinachotakikana sana ndani ya jamii, na jamii inapozungukwa na uadilifu, jamii hii itaishi katika hali nzuri. Na jamii itakapokuwa imekosa uadilifu, basi jamii hii itakuwa inaishi katika dhiki, inaishi katika shida, inaishi katika matatizo yanayojiri duniani yote katika matukio mbalimbali. Chanzo kikuu ni kukosekana kwa uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Wanasema wanachuoni, al-adala, uadilifu, i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu wa mustahaqqahu bighairi nadharin ila makanatihi al-ijtima'iyya au jinsihi au qabilatihi au launihi au ghairu dhalik. Uadilifu ni kumpa kila mwenye haki haki yake stahiki bila kutazama nafasi yake katika jamii, bila kutazama rangi yake, bila kutazama jinsia yake, ni mwanamume au ni mwanamke, bila kutazama kabila yake, bila kutazama dini yake. Ukiwa utakuwa katika mfumo huu, basi huo ndio utaitwa uadilifu, kwa maana watu wote wawe chini ya sheria. Hakuna ambaye anafanya kosa au anafanya jambo alafu ikawa yeye hagusi, itakuwa uadilifu katika hali hiyo haupo. Kwa hivyo uadilifu, i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu wa mustahaqqahu min ghairi nadharin ila makanatihi alijtima'iyya, pasi na kutazama nafasi yake katika jamii. Pengine ni kiongozi, pengine ni mtu mtukufu, pengine ni shekhe, usitazame hilo, au utazame rangi yake au kabila yake au jinsia yake au ukaribu wake na kiongozi wa juu. Hilo lisitazamwe, bali utazamwe uadilifu na itazamwe haki na sheria ichukue mkondo wake. Tukiwa katika hivyo, basi hali hiyo itapatikana katika hali nzuri na maisha mazuri. Kinyume cha hapo, hali haitokuwa nzuri. Ndiyo maana kiongozi wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu baada ya kuapishwa kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sera yake ya uongozi ilikuwa ni kutangaza uadilifu. Anasema katika hutuba yake ya kihistoria, ayuhannas inni qad wulitu alaykum wa lastu bikhairikum fa in ra'aytumuni ala haqqin fa'inuni wa in ra'aytumuni ala batilin fasaddiduni ati'uni ma ata'tu Allah fikum fa in asaytuhu fala ta'ata li alaykum ala wa inna aqwakum 'indi ad-da'if wa ala wa inna aqwakum 'indi ad-da'if hatta akhudha al-haqqa lahu wa ad'afakum 'indi al-qawi hatta akhudha al-haqqa minhu. Anasema Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu, enyi watu, enyi wananchi, mimi nimepewa uongozi miongoni mwenu na sio kama ni mbora kuliko nyinyi. Yani uongozi haunifanyi kwamba mimi nimeshakuwa na daraja kuliko nyote. Hapana, bado nafasi yangu ni kama nyinyi, au pengine kuna wabora kuliko mimi. Mkiniona niko katika usawa, basi nisaidieni, na mkiniona niko katika makosa, basi niekeni sawa, ninyoosheni, mniambie kwamba hapo umekosea, na nitiini katika yale ambayo nitamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kama nitamwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi msinitii, hakuna sababu ya kunitii. Ehe, sikilizeni kwa makini, anawaambia mwenye nguvu kabisa kwangu mimi ni yule mnyonge, ili nimpe haki yake, na yule ambaye ni mnyonge kabisa kwangu mimi ni yule mwenye nguvu, ili nichukue haki kwake yeye niirudishe kwa muhusika. Hii ni sera ya Abu Bakr radhiyallahu anhu ya kuonyesha uadilifu kwamba mimi kwangu raia wangu wote ni mimi ni sawa kwangu mimi, ni uadilifu. Akiwa ana nguvu kadhulumu kwa kutumia nguvu zake, basi mimi nitatumia nguvu ya dola kuchukua haki kumrudishia yule aliyemdhulumu. Na maana sitoangalia habari ya jinsia, habari ya rangi, habari ya dini, nitaangalia haki iko wapi na mimi nitaitimiza. Na ni kweli jambo hilo alilitimiza, hakuwa akisema tu maneno ya barabarani, bali alitimiza kama tunavyoona katika historia. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liliibuka kundi likasema hatutoi zaka. Sisi zaka ilikuwa tukimpa Muhammad, tushamalizana na Mtume kisha kufa basi hatutoi shilingi 10. Abu Bakar alichokifanya kwamba hapa kuna haki ya Mwenyezi Mungu na haki ya maskini na mafakiri inapotea, hawa wanagoma hawaitoi, kwa hiyo niwaonyeshe kama nilivyoahidi na mimi ninatekeleza. Akasema wallahi law mana'uni iqala ba'irin kanu yu'addunahu ila rasulillah laqataltuhum alayhi. Wallahi lau wangezuia kamba, wacha kuzuia mali, kamba walikuwa na kawaida kila mwaka anamletea kamba mtume kwa ajili ya kufungia ngamia nani. Hivi sasa niko mimi hawaleti, nitapambana nao kwa hilo. Na akatekeleza kweli mpaka watu wakakaa sawa, zaka zikawa zinakuja, kuonyesha kwamba alichokisema ni kweli na anachokiapia ni kweli. Sio wapi halafu utekelezi yale uliyoyapia, utakuwa una dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, uadilifu ni amri katika amri za Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, ni sheria katika sheria ya Uislamu, ni maelekezo miongoni mwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu.
Wa in talwu au tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza, anatuambia, anatuamrisha, na amri yaktadhi alwujub, ni lazima, na kama ukutekeleza unapata dhambi. Enyi mlioamini, enyi Waislamu, Sahabi Jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa asghi sam'ak fa innahu khairun yu'mar au sharrun yunha. Ukimsikia Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, basi tega sikio lako, kwa sababu kitakachofuata ima ni kheri inayoamrishwa au ni shari inayokatazwa. Kwa hiyo hapa tega sikio, ima itakuwa ni amri, itakuwa ni jambo la kheri au ni jambo la shari, amri inayoamrishwa au shari inayokatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, kunu qawamina bilqisti, kuweni wenye kusimamisha uadilifu. Kunu qawamina bilqisti, kuweni wenye kusimamisha uadilifu. Shuhadaa lillah, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau ala anfusikum, hata kama ushahidi huu au uadilifu huu utakudhuru wewe mwenyewe, basi utimize, kwa sababu unaofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kama madhara yatakurudia wewe, au walidaini, au yatawafikia wazazi wawili. Pengine mzazi wako mmoja ni mkorofi na unatakiwa ukatoa ushahidi, katoa ushahidi useme mzee mkorofi, hata kama atapata madhara, kwa sababu wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Awil akrabin wal akrabin, na jamaa wa karibu, jamaa yako akafanya makosa, ni wajibu wako wewe kutimiza ule wajibu wako. Ukitakiwa ushahidi, basi ukafanya uadilifu kama ni kweli. Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, msifate matamanio ya nafsi mkaacha kufanya uadilifu. Wa in talwu au tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. In yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, akiwa ni tajiri akiwa ni maskini, wewe usiache kutoa ushahidi au kufanya uadilifu ukasema ah, bwana tajiri sasa nini huyo au huyo maskini. Usiangalie hilo. Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi, kawaona kwamba wale ni maskini, kamuona yule ni tajiri, lakini kwa sababu kafanya makosa, uadilifu ufanyike. Usiangalie chochote, kila utakavyokuwa wewe una huruma huwezi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutakuwa na huruma kumshinda Mwenyezi Mungu. Ndio maana siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja katika waliotekwa pamoja na mtoto wake, akamkuta mtoto wake, akamchukua akamkumbatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule mama hivi unadhani anaweza kumchukua mwanae akamtia motoni? Akasema hawezi. Basi lallahu arham biha, lallahu arhamu biibadihi minha biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko hata yule mama kwa huyo mwanawe. Kwa hiyo anaposema huyu tajiri, wewe usiangalie, wewe timiza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ukikengeuka ukasema mimi si, ukaenda ukapotosha ushahidi, ukawa si muadilifu, au ukakataa sasa mimi siendi, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anazo habari yote unayofanya. Na akisema anajua na anazo habari, sio kwamba atoa taarifa, maana yake anaweka katika kumbukumbu zako. Siku ya kiyama utakwenda jibu kwa kukataa kutoa ushahidi. Yule mwenzako kama alifanya makosa atakumbuka makosa yake, na wewe utakuwa umetenda dhambi, utakwenda lijibu siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo uadilifu ni sehemu ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu uadilifu ni neno pana linaloungana Uislamu wote, nitazungumzia kwenye sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza katika uongozi, sehemu ya pili katika hukumu, na sehemu ya pili katika mambo ya familia. Sehemu ya uongozi, Kiongozi ni wajibu wake kuwa mwadilifu kwa wale anaowaongoza, na ni wajibu wanaoongozwa nao kumtii yule anayewaongoza katika jambo tu ambalo akiwa atakuwa anafanya jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, hapo ndio watu hawatomtii, lakini sio kama watatoka wapambane naye kwa lile watu hawatolikubali, ataambiwa hili halipo. Ndugu zangu katika imani, uongozi unahitaji sana uadilifu. Na tunaposema uongozi, isieleweke tu uongozi wa kisiasa, hata uongozi wa taasisi, hata uongozi wa familia, hata uongozi wa kikundi. Hata uongozi wa kikundi. Kama wewe ni kiongozi kati ya watu watatu, basi wewe nawe unatakiwa uwe mwadilifu katika hao unaoongoza na hao uliokuwa nao na wao wakutii. Panapokuwa pametokea aina ya manunguniko, ni wajibu wako wewe utoe ufafanuzi katika hilo. Usiwe kwamba kwa sababu eti wewe ni kiongozi basi ushakuwa na mamlaka, unachotaka wewe ndio hicho hicho. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu katika vita vya Hunain, Mwenyezi Mungu alimpa, kwa sababu alipata bila vita, Nifai alipata mali nyingi katika Hunain. Mali zile akaanza kuwagaia watu wa Maka ambao walikuwa ndio maadui zake alioingia nao vitani, kuanzia kwanza waliomfukuza Maka, akapambana nao katika vita vya Badru, vita vya Uhud, vita vya Khandak, Sulhul Hudaybiyah mpaka Fathu Maka. Anafika Hunaini, mali zote zile awaita watu wa Maka, njoo Abu Sufyan, chukua ngamia 100. Abu Sufyan anamwambia, na mwanangu Yazid mpe 100, mwanangu Muawiya mpe 100. Kuna maneno akatia mfukoni uqiya 40 na ngapi zile, chukua hizi fedha za dhahabu zile, chukua hizi, haya nenda. Kuna maneno. Na wengine wengine akawagea 100, 200 mpaka wakawa wametosheka. Wale alioshiriki nao hakumpa hata mmoja. Wale ambao alianza nao tangu mwanzo hakuna aliyempa hata mmoja. Yakatokea manunguniko hususan katika jamii ya Ansar. Mbona sisi hatukupewa? Na sisi ndio tulioshiriki katika mapambano tangu mwanzo, ndio tuliojenga hili jambo mpaka likafanikiwa. Mbona manunguniko haya? Saad bin Ubada akasema hakuna haja ya kunungunika, mimi namfikishia Mtume, tumsikilize anasemaje. Saad bin Ubada radhiyallahu anhu akaenda kwa Mtume akamfahamisha, bwana, kuna manunguniko na manunguniko ni kuhusu huu mgao. Tunajua masala ya maslahi, masala maslahi hana mchezo, hana cha swahaba wala nani yoyote yanayomgusa. Maslahi kitu kingine, lakini wanahitaji ufafanuzi, hawanunguniki tu, wanahitaji ufafanuzi. Hiyo ndio miza ya masahaba nzuri, kwamba hawakuwa watu wa majungu, walikuwa ngoja tumfuate Mtume atueleze kulikoni. Na Mtume akamuuliza aliyekuja na ile taarifa, wewe uko upande gani? Akasema mimi niko upande wa jamaa zangu. Mimi niliyekuja ni msemaji na nasema kwa nafsi yangu na wenzangu. Amenikusanyie jamaa zangu. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwatolea ufafanuzi kwa nini nimefanya vile. Hakusema tu mimi si mtume, la antiqu anil hawa in huwa illa wahyun uha ilayya. Hakutumia nafasi yake hiyo, pamoja na kuwa ndio mwenye mamlaka, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, yeye ndiyo mwenye mamlaka, lakini hakutumia nafasi yake kwa sababu kuna maandiko lazima ayaweke sawa. Akawaambia, ma maqalatun balaghatni ankum wa mawjidatun wajadtumuhu fi anfusikum. Nini hii kauli, haya maneno yaliyonifikia kwangu kutoka kwenu nyinyi na hisia mlizozihisi katika nafsi yenu juu yangu. Wajadtum ya ma'shara al-ansari fi la'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu wa ukiltukum ila islamikum. Nimetoa zile mali kuwapa wale, kuwazoesha kwamba Islamu tunatoa, na ndio maana walimiminika mabedui kweli, kagawa mpaka nguo yake kama hii alikapia kanyakuliambia, jamani nipeni basi hiyo ya kwangu.
Gawa tu, wewe chukua, wewe chukua, chukua, kagawa vitu vyote. Mimi sikukupeni kwa sababu nimeamini, nimekwisha tegemea Uislamu wenu. Nyinyi Uislamu wenu uko juu, hauhitaji chochote. Kama ni mali Allah atakupeni kwa njia nyingine. Mimi nimefanya hivyo. Hivi nyinyi hamridhii watu wakenda bishahi wal ba'ir watarji'una bi rasulillahi ila rihalikum, hamridhii watu wakaondoka na magombe na mangamia, lakini nyinyi mkarudi na mtume katika mji wenu. Hamridhii hili? Walichokisema masahaba, radhina billah, radhina bi rasulillahi qasman wa hadha. Walitokwa na machozi wakasema tumeridhia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mgao wake na sehemu aliyotupa tumeridhika. Kwa hiyo ni wajibu wewe wafafanulie watu, sio uulizwe shekhe, mbona hapa paeleweki wa minyana wasema hapana. Toa mfafanuzi ili waweke watu sawa. Na kama hutotoa ufafanuzi bado ile tatizo utalijenga, litaendelea. Huu ndio uongozi wa Bwana Mtume anaotufunza sisi. Hatuna haja ya kwenda kutafuta sijui kaenda kachukua degree katika mambo ya uongozi, katika management. Ni management ni hii, Mtume anafundisha katika management gani? Kama uitaki uitake mwenyewe. Saidina Umar, zimeletwa nguo kutoka Furs na vitu vingine ambavyo vimechukuliwa kama ghanima, anazigawa, lakini nguo zile hazimtoshelezi mtu, yani mtu mmoja hawezi kushona nguo peke yake. Abdullah ibn Umar mtoto wake akamwambia, baba, chukua hii, ongezea ushone wewe. Akatishona kanzu yake au juba lile. Siku hiyo anahutubia kama hivi, anasema isma'u wa ati'u, sikilizani na mtii. Salman al-Farisi anamwambia la samaa wala taa, hutosikiliza wala utatiiwa. Akamwambia kwa nini? Sasa kwa nini wewe umechukua nguo mbili, sisi umetupa moja moja? Nguo tu, na sio kama nini, nikutaka kutoa ule ufafanuzi ili pasiwe na utata. Mbona wewe una nguo mbili alafu sisi umetupa moja moja, ya pili umepata wapi? Anamwambia mwana Abdullah ibn Simama, hii nyingine imetoka wapi? Asema jamani, hii ni ile ya kwangu ndio nimempa ashone nguo. Salman Farisi amwambia al'an sam'a wa ta'a, sasa sema utasikiwa na utatiiwa. Toa ufafanuzi, usitumie ukasema ala waoje nini, ndio mmechukua, semaje kwani? Mkamate yule, weka ndani. Hujajenga, unavuruga, hujajenga. Kwa hiyo sehemu ya uadilifu ni kutoa ufafanuzi katika lile ambalo lina utata, usibabaishe babaishe, ndipo utakapokuwa wewe katika amani. Na ikiwa utoe ufafanuzi, watu wana mashaka na wewe, kwa sababu watakuja kueleza, watakuhoji. Pengine shekhe, wewe unatembea na Mercedes Benz, watu hawajui imepatikana. Itolee ufafanuzi, ndio utata, ndio watu wapangusha ugomvi, ndio matatizo yanaanzia hapo. Toa ufafanuzi, jamani, hii kuna Muislamu mmoja alinipa, na ukipewa kama kiongozi ni tatizo jingine jipya. Ulipewa kama kiongozi, kwa hiyo ni mali ya serikali. Yaani ukiwa kiongozi wewe ni mtihani. Ndio maana bora usiutake, bora ubaki kama ulivyo, utaishi maisha mazuri kuliko kuwa kiongozi. Akipewa mtu mwingine ukipewa lazima uhojiwe. Sikenda mtu kenda kusanya zaka, hizi zaka na hii bana, wewe chukua. Akaja kwamba Mtume, hizi zenu, hizi nimepewa. Alichokifanya kwa Mtume nini? Kwamba zote weka huko. Mtume anasema ninamtuma mtu ende akakusanye zaka, tunamtuma mtu kazi yetu, aje asema hizi ni zenu, wa hadha uhdiya lana, uhdiya li, hizi nimepewa mimi hadia. Angekaa nyumbani kwake kwa baba yake na mama yake, alafu aone kwamba wale wangemletea. Kapewa kwa sababu tumemtuma sisi. Unaona tatizo hilo? Na kapewa kweli zawadi, lakini kusije kwa na shuba. Na huo ndio uadilifu. Huu ni uadilifu katika uongozi. Ndugu zangu katika imani, aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ndugu katika imani, sehemu ya pili ukiacha nafasi ya uongozi, ingawa katika uongozi si wa kulaumiwa, si kiongozi tu, na wewe pia unaongoza, na wewe uwe mwadilifu kwake, usimtengezee majungu. Haina maana kwa sababu kiongozi unatengeneza majungu kwa wewe pia si mwadilifu. Uwe mwadilifu, kiongozi awe mwadilifu na wewe mwadilifu. Uadilifu unatakiwa katika sehemu zote mbili. Sehemu ya pili ni sehemu ya hukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe. Wale ambao mmechukua kwao haki basi zirudisheni, na mnapohukumu baina ya watu basi muhukumu kwa uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu mauidha anayokuleteni Mwenyezi Mungu ni mazuri sana. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia sana na ni mwenye kuona sana. Kwa hiyo mnapotaka kuhukumu, muhukumu kwa uadilifu, msihukumu mkapotosha, kwa sababu ukifanya uadilifu utakuwa wewe umefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kama hutofanya uadilifu basi wewe itakuwa ni katika watu hasara. Ndio maana hadithi ya Mtume asema mahakimu ni watatu, mmoja aenda peponi ni yule anayejua haki na akaifanyia kazi, na wawili waenda motoni. Wanakwenda motoni yule ambaye anayejua haki lakini akaipotosha kwa maslahatul butun, au yule ambaye hajui chochote, ana vyeti vyake mbumbumbu, mzungu wa reli, akajitia kwamba ana degree katika international law, akawa kumbe ni mwongo, au hukumu kiwerevu werevu, huyu aenda motoni. Hukumu hapa ndipo panapoleta matatizo. Ili sehemu itulie, uadilifu usimame katika hukumu. Ukipotosha katika hukumu, umeshaleta mkorogano katika jamii. Jamii ambayo haisimamishi sheria, haisimamishi uadilifu, basi haiwezi kuwa. Matukio mengi yanayojitokeza ya watu kusheria mkononi ni kuwa na wasiwasi, ni kutokuwa na imani na wasimamizi wa zile sheria. Ndio watu wanafikia pale. Ikiwa sheria zitasimamishwa vizuri, basi watu watakwenda vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha mfano. Kulikuwa na mwanamke mmoja anatoka Bani Makhzum, katika koo za Waarabu maarufu kwa Quraish. Alikuwa mwizi mwanamke. Kaiba kaiba, sikaona tango, ngoja tumpeleke kwa Mtume. Pelekwa kwa Mtume, akakiri, ashughulikiwa, akatwe mkono. Imepangwa tarehe ya kukatwa mkono. Wale ndugu zake wakasema, itakuwaje fulani binti fulani binti fulani al-Makhzumiyya akakatwe mkono? Hapana, hebu mnaonaje? Lazima tuzungumze na Mtume juu ya jambo hili. Lakini nani atazungumza na Mtume? Wakasema mtu wa karibu kabisa ambaye akimweleza bwana Mtume atakubali ni Usama bin Zaid, kwa sababu ni kipenzi chake na ni mtoto wa kipenzi chake. Wakamweleza Usama ile kadhia. Usama akamtafutia muda Mtume alipokuwa kabisa, akamweleza bwana Mtume, kuna yule mwanamke wa Makhzumi yule, unaonaje bwana Mtume kama kuna njia nyingine yoyote ikatumika badala ya kumkata mkono, kukawa kuna njia labda kumfunga miezi miwili, miezi mitatu, au kumchapa viboko vige, au njia yoyote? Hakuna njia yoyote. Nini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alimchenchia Usama mpaka Usama akatamani, asema afadhali ingekuwa sijasilimu kabla siku ile. Anamwambia, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, wewe unaombea msamaha katika hadi za Mwenyezi Mungu, unamwombea mtu msamaha. Lakini Mtume akajua usio yake, nyuma yake kuna kundi la watu limeleta. Akasimama juu ya mimbar kama kawaida kutoa ufafanuzi, akasema Waliokuwa kabla yenu ilikuwa akiiba mtukufu anaachiwa, mambo yule fulani fulani, watu wengine hawana haya bana, haya lawa limekwisha. Lakini akiiba mnyonge, aqamu alaiha alhad, akiiba nayo amkate kate, jeuri sana, wamezidi kuiba iba watoto hao, kate, kwa sababu sio katika daraja la juu. Mtume anasema wallahi lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laquti'at yaduha, wacha huyu mwanangu Fatima kama ataiba nitamkata mkono. Swala la sheria lazima uadilifu usimame, lazima uadilifu usimame. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walioleleka katika meza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar, gavana wake wa Misri Amr ibn al-As, mwanawe kenda fanya michezo, kenda cheza michezo ya mashindano na wenzake, akashindwa, akaamua kutumia cheo cha baba yake akamtia makofi yule kijana, piga sana. Sema ataghlibuni wa ana ibn al-akram al-akramin, utashindaje wakati mimi ni mtoto wa tukufu tukufu, wewe utanishinda mimi? Piga. Nenda utakwenda shtakiwa. Mkuu mbaba yake aenda yapeleka. Alichokifanya mtoto kwenda mueleza baba yake na mama yake, baba yake akafunga safari, asema ninakwenda Madina, ninakwenda kwa Umar. Akafika kwa Umar akamuelezea yaliyojiri. Alichokifanya Umar ni kuandika barua, anamwambia Amr bin al-As, unapopata barua hii unifikie wewe na familia yako. Anakuja Amr bin al-As na familia yake. Mefika sawa mzee, katika hawa aliyempiga mwanao ni nani? Kijana sasa ni huyu hapa, ni huyu hapa. Wewe umempiga? Sema mpiga. Kwa nini umempiga? Asema ana ibn al-akram al-akramin, mimi mtokoro watukufu watukufu, min Amr bin al-As bin nani? Umar asema kijana, kama tabakora mtandike. Mtoto asema atadhuribuni wa ana ibn al-akram al-akramin, wewe utanipigaje na mimi ni mtoto wa watukufu watukufu? Umar asema idrib ibn al-akram al-akramin, mpige huyu mtoto wa watukufu watukufu, tandike. Kijana akatandikwa mikwaju sasa mpaka kijana anasema nimetosheka. Umetosheka eh? Umetosheka. Wadrib abal akram al-akramin. Anaambia mzee, kamata bakora, mpige huyu babake. Kwa sababu jeuri ya huyu mtoto ni huyu baba. Sasa akiona kwamba baba apigwa, kesho hatafanya jeuri, mpige. Mzee asema ah bana bana. Nasema mpige. Mzee akasema hapana hapana hapana. Umar anamwambia ya Amr, mata sta'badtum an-nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, lini, kuanzia lini mmewafanya watu watumwa wakati wamezaliwa wakiwa huru? Huu ukubwa huu umeupata wapi? Isije nikasikia tena. Uadilifu umesimama. Kwa nini watu wasistahiki pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni uadilifu katika hukumu na matukio mengi hapo. Nikimalizia kutokana na muda, uadilifu katika jamii zetu, hasa katika ngazi ya familia. Kuna matatizo mengi familia zetu wanasababisha. Mtu anaondoka baada ya kutengeneza, anaharibu, anaacha wasia wa ovyo. Au mtu ana wake wawili, amwandikia nyumba si shamba mke mmoja mmoja, hampi chochote, si dhulma hii? Au mtu ana watoto, anamwandikia mtoto yule mali, wengine watoto wengine hawaandikii chochote. Jambo hili Nu'man ibn Bashir alizidiwa nguvu na mke, soja wake alikuwa na matatizo, kamzidi nguvu, muandikie mwanangu, muandikie, muandikie. Akamwandikia. Mwanamke asema kisiriziki mpaka mtume ashuhudie hili. Haya bwana, nimekuja bwana mtume. Nu'man akwenda kwa bwana mtume, nimekuja bwana, nimemwandikia mwanangu huyu shamba hili, sasa nataka tu hili na wewe ulishuhudie bwana mtume, unasemaje? Una watoto wengine au ni huyu huyu? Asema nao. Je, hawa wengine umewapa kama ulivyompa huyu? A. Tumwambia ondoka, siwezi kushuhudia dhulma. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Juzi tulikuwa na kesi fulani hapa, mtu mmoja ana watoto wanne sijui watano vile, kaandikia watoto wawili nyumba na mama yao, Na pana kijisehemu kijiwanja kibovubovu kakiacha free, hakukitolea maelezo, kajenga nini? Kwa hiyo wale watoto wameshikilia huu wasia wa baba, huu wasia kwa baba kisha usia. Na wasia wa namna hiyo haukubaliki, kwa sababu la wasiyata liwarith, hakuna wasia. Si anarithi huyu mwanao, sasa mbona aandikiwa? Wamwandikia nini? Na hawa wengine si ni watoto wako? Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo ushatengeneza mgogoro watu, si unajua masala ya mali tena, mgogoro utaingia hapa. Yote ni kwa sababu ya kukosekana uadilifu. Mzee hakuwa mwadilifu, hakuwa mwadilifu, kwa sababu hawa wote ni watoto wako. Yawaje wengine wapendelee uandikie, wengine usiwaandikie. Ina maana wale kile walichoandikiwa kiwe ni chao, na bado huku watakuwa wanadai hii tumepewa na baba, hii haimo, haimo kwenye mirathi. Kwenye mirathi banda letu liuze, tuko pale pale, hii ni haimo. Vigezo gani vimewapa haki na mimi? Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwe wenye kusimamisha uadilifu kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunu qawamina bilqisti, kuweni wenye kusimamisha uadilifu kwa kadiri ya uwezo atakaowezesha, ili uondoke duniani hali ya kuwa umefanya sehemu ya uadilifu. Na ikiwa utapotosha, utaacha kufanya uadilifu, basi Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.